Pasco Msindo anaweka cross chini chini. Faisal amekataa Ayub Lakred na anauondosha katika eneo la hatari, anauparaza kichwa Mzamiru Yasin. Sadio Kanute inatangulizwa lakini inakataa kwa Edwin Balua anayekuwa katikati ya ulinzi wa watu wawili. Wanaondoka Azam tena. Jibril Sila Kipre Jibril, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Shefondo Malone anakataa, lakini mwamuzi anasema hapana, ni mkwaju wa penalty. Feisal Salum Abdallah imekula chuma na imerejea tena uwanjani. Fei Toto anapoteza nafasi ya kuandika goli la 16 katika NBC Premier League. Anaekewa tena Jibril Sila, anakataa Mohamed Hussein na anaondosha Ayub Lakred. Wilson Juma, pasi moja ya kuning'iniza kwa Edwin Balua. Mzamiru Yasin, Freddy kona. Hamed Mustafa anawatahadharisha kama si kwa kuwakumbusha walinzi wake majukumu. Mohamed Hussein, Kanute ameupenyeza na umepenya kwa Mzamiru, naye kwa pasi kwa Edwin Balua. Kanute alisubiri dakika 63. Sadio Kanute alichokifanya na Ngwanda sijaona dakika ya 28 katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, anakifanya dakika ya 63 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, akinyanyua na kuifichua ilipojificha furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanute anaonawisha Azam FC maji ya moto yenye chumvi na pilipili. Yeison Fuentes Mendoza anaonja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali. Sadio Kanute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0. Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho anaifanya Sadio Kanute wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua wakionyesha
Anaunyunyiza ndani huko. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma anawaandikia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Palipo na kidonda kibichi unawekwa msumari wa moto. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wanabubujikwa na furaha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yupo katika majonzi mazito ya Nick Bangala. Wapo kwenye furaha isiyokuwa na mfano mashabiki wa Lunyasi. Benjamin Mkapa inawashuhudia Azam wakiruhusu bao la pili kwa bao la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha anazungumza ni Kifaransa, lakini kichwa chake kimezungumza kwa lugha yenye machungu makali mno kwenda kwa Azam Football Club.
alikwenda kuibia kwa Yaya Zaid. Tazama urefu wa Fabrice Ngoma, mtazame Zaid, yeye ndiye ambaye alikuwa na faida. Kichwa ambacho kilimshinda Mohamed Mustafa kinakwenda kuandikia Simba bao la pili. Wakati huu gadi ya Azam haina uwezo wa kuhimili kishindo cha Simba, ndio wakati ambao anasikitika na kuumizwa kwenye moyo.
Nini wafanye mashabiki wa Lunyasi zaidi ya kufurahi na hiki ambacho amefurahishwa na Fabrice? Ana Mohamed Hussein anamtambuka wa kwanza, pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Freddy Michael Kublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Freddy Michael Kublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa ya kaduaza wengi. Chungu cheusi kinang'aa pasipokuwa Upande mmoja, upande wa pili majonzi hayaepukiki, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Freddy Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Chozi la furaha liloshuka kwenye mashavu ya David Kameta Duchu ndilo ambalo limemfanya shabiki wa Azam FC aweke mikono kichwani. Mpira wa pili walinzi wakiishia tu kutazama wa Azam FC, lakini jicho la Yahya Zayd likiwa na mengi ya kuzungumza, huku dakika 5 zikiongezwa kwenda kukamilisha mchezo.